Kwa hiyo wewe ndio mtu ambaye unatorosha wake za watu. Nauliza, jibu. Sasa Zai, nisikilize kwa makini ninachokizungumza. Lengo nataka ufahamu namaanisha kitu gani. Zai, unafahamu jinsi gani naumiza kichwa kwa sababu yako wewe. Hilo unalifahamu. Na unajua kabisa kwamba mimi wewe nimekuwa kwa 1,500,000. Hapo sijahesabia watu waliokuja, magari na vyakula walivyokula watu. Haya, nikisema mimi 1,500,000 yangu nailipaje? Nitailipaje? Hali ya kuwa mimi sijazaa hata na wewe, labda niseme nina faida ya mtoto na wewe. Kuna kipindi inabidi niamue maamuzi ambayo sijategemea kuyaamua kwa sababu wewe umehitaji niyaamue. Nakupenda sana. Nakujali na kuthamini. Na nimefanya vingi kwa sababu yako wewe, lakini hujaona kama mimi nafanya. Kwa sababu nimeona kabisa sina uwezo wa kulipa. Kwa sababu tayari ndo kamba ishakatika. Maana yake sitakuwa na uwezo wa kukuzalisha, sitakuwa na uwezo wa kitu chochote kile, na tayari nimeshakukinai. Nimekuja nikuchukue niweze kulipa pesa yangu. Sina njia nyingine yoyote ya kulipa zaidi ya kukuua tu. Sina njia nyingine ya kulipa zaidi ya kukuua. Mamdogo, naomba umuache huyo mtoto uende na safari zako. Muache yasije akakugharimu mengineyo. Hakuhusu. Mimi ndo nimekuletea na mimi ndo nimekuja kumchukua. Unanikimbia?
Wewe mwanamke wewe.
Sirudi tena.
Yule Yule mwenzako kama hajawahi kuzaa mataka atazaa na atakuja kukusimulia.
Akia Mungu, sirudi tena, naomba nisamehe. Sirudi. Sirudi.
Na wewe maisha yako yatakuwa hapa mwezi mzima pakutaliwa na kunguru, nyani na kila kitu. Mtu wangu, asali yangu kampa mtu akailamba. Eh? Mbona mtosheki? Sasa huyo mwenzako kama hajawahi kuzaa atazaa. Tulia wewe. Wewe unajifanya mjanja. Niona ana tu kisi nitoe roho yako. Basi yule mwenzako atakuonyesha. Anachukua utamu wangu wakati mimi najulikana mtaa kote, mtaani kote mimi ndo kila kitu. Diga anayenyamazisha mtaa. Kila kitu nakusaidia. Unasumbua watu nini?
Kaka.
Vipi sasa?
Aisee, safi. Naona ule.
Nashukuru Mungu, habari.
Si safi. Umefika muda mrefu?
Nimefika muda mrefu lakini Hapana.
Basi acha nikuletee kiti basi.
Hapana, hapana tosha.
Hapo. Uko na jisikia amani.
Hamna shida.
Kuwa na amani. Karibu bana.
Asante kaka. Mambo yanaendaje?
Aisee, safi kabisa. Sisi hapa bana. Sisi hapa tupo tunaendelea ndugu yangu. Kama unavyoona. Vipi shemeji yuko nyumbani?
Shemeji yako yuko fresh. Isipokuwa kuna matatizo kidogo yametokea upande wangu kule.
Tatizo? Tatizo gani tena limetokea bwana kaka?
Nimegombana sana na shemeji yako kiasi kwamba imesababisha mpaka sasa tumeanza kukaa mbali mbali. Unajua juzi juzi tumetoka kukorofishana. Kama unavyojua kero za wanawake. Kwa hiyo ile hali ilinifanya nikapandisha hasira, japokuwa sikuwahi kuaga hivyo, nampenda na nimewahi kuaga mkarimu kwake mara nyingi, lakini siku ile nilishindwa kuvumilia hisia zangu, nikajikuta nimempiga, hatimaye nahisi kama nimemdhalilisha. Maana nilikuwa nampiga nje na kiufupi nimempiga, nimempeleka sehemu ambayo sikutegemea kumpeleka. Kwa hiyo sasa nimekuwa sasa ngumu kuweza kuishi nyumbani. Nilipofika pale ninachokiona chochote naonekana namuona yeye, afu nikagundua kama nimemkosea. Kwa hiyo nikaona nikufuate Niweze kupata hifadhi hapa hata ya siku mbili tatu hizi, ili niepukane tu na yale mazingira. Naona sasa aibu hata nikirudi nyumbani.
Pole sana kaka. Pole sana. Hizi ndio changamoto za dunia. Vitu kama hivi kwenye hii dunia havikosi. Kwa na amani, yani jisikie amani kabisa, kuwa huru.
Sasa nashukuru sana kwanza kwa kunikubalia hilo swala, maana nilikuwa nawaza sawa tuna ukaribu mkubwa, lakini da mtu kumkaribisha kwako tu from nowhere, unajua ni kitu ambacho kidogo kigumu.
Ndio.
Lakini kwa pia nahitaji msaada mwingine, kama utakuwa unafahamika fahamika hapa, unajua sasa hivi fedha ya dalali mimi siwezi kuwa nayo. Kwa hiyo nitengeneze mazingira hata nitafute chumba maeneo ya huku, mimi hata nihame pale. Naona aibu yani katika ule mtaa nimefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo natamani nihame kule, nihame hata mitaa ya huku.
Hata usijali. Wewe hapa jisikia amani kabisa. Yaani kuwa na amani. Hapa ni nyumbani kwenu. Hapa ni nyumbani kabisa, wewe kuwa na amani. Kuwa na amani. Karibu sana.
Nipe ripoti mwanangu, nipe ripoti.
Bwana, unajua nini?
Ndio.
Hivi jamaa wako Mzaramo hivi mliwasiliana hivi kati? Yule Mzaramo pale kati.
Ah, nicheki.
Unajua ile issue wameshauza, unaona? Lakini yaani kimya kimya, yani kimya kimya.
Yaani sema kakuchikichia. Kwa nini?
Mimi nilikuja sasa nikuulize wewe.
Mimi nimekuachia wewe kwa sababu upambane.
Anyway, tuachane nayo, sisi tuna mudu yule. Sasa ndugu yangu, mimi kuna jambo linaniumiza kichwa.
Ki. Nini tena?
Si sister yangu. Yaani sister anapata shida sasa hivi. Anapata shida kishenzi yani kwenye ndoa yake hii. Na kwa mujibu wa maelezo yake kuna dada mmoja anaitwa Zuu, sijui Zuu. Yaani huyo ndo anachangia kuyumba kwa ndoa ya dada yangu.
Ah, huo utumbo. Nakwambia huo utumbo. Huyo nuksi huyo dada, nuksi kweli kweli. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Pale alipo yuko ndani ya ndoa yake. Lakini kama mtu wa vikoba hivi, yeye kuharibu ndoa za watu, hodari.
Huyo Zuu huyo.
Hodari kweli kweli. Na kama yuko naye huyo, basi ujue hapo tena hamna jambo.
Bwana. Lakini kingine kinachoniumiza nafsi zaidi, inasemekana kwamba shemeji anampiga kishenzi dada yani.
Ah, nikwambie kitu. Hata mimi mwenyewe pale anapokaa nikipitaga namsikia kweli dirishani nampiga kweli kweli.
Ah?
Na hivi juzi juzi tu hapa nilikuwa na kuna misele misele yangu, nikapita kule sokoni nikamkuta kweli anamburuza.
Ndio.
Anamburuza, anampiga kweli kweli, anamwambia kabisa unanichubua, unanichubua.
Bwana.
Unanichubua, unanichubua, analalamika. Akatokea mama mmoja, mbona unampiga mke wako? Akasemaje? Oh, achana na mimi, usiingilie mapenzi yetu. Anamkandamiza. Anamtia kweli kweli makonde. Mimi kwa namwangalia tu kwa mbali, sina la kufanya. Namwangalia alikuwa anamjua kweli kweli.
Ndio maana sisi sasa hivi hana amani yani. Yaani hata mwili wake umedhoofika yani.
Simuona nakonda ule.
Damu
Rangi yote inapungua, rangi yote sasa hivi anakuwa hivi. Unaona?
Unajua mimi ninachojaribu kujiuliza, tatizo ni nini? Kwa sababu gani? Unajua shemeji zamani hakuwa hivi. Unaona? Wakati mwingine mwanamke anaweza akachangia katika kumbadilisha mwanamume awe mtu mbaya. Lakini kila nikijaribu kufikiria, sister yangu mimi hana tabia za ajabu ajabu, hii imekuwaje? Sasa na yeye naendelea kutafakari lakini sipati jibu, hii imekuwaje? Walikuwa hawaishi hivi. Walikuwa hawaishi hivi, wanaishi kwa amani kabisa. Tatizo nini? Wewe unanishaurije? Wewe unanishaurije ndugu yangu?
Hapo bwana nitakushauri kitu kimoja. Kwa sababu ule pale mimi mwenyewe mjomba wangu najua.
Ndio.
Nimeelewa si vizuri. Na wewe kama umenifuata kama hivyo au sio bwana, inahitajika kitu kimoja. Ukae naye, uongee naye vizuri. Achana kwanza na uzuu. Ule utumbo. Ule utumbo kweli kweli nakwambia. Yaani ule pale kunguru ukiuona tu kunguru wa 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 unajua hapo kuna taja.
Unajua nini? Swala la kukaa naye mimi nishakaa naye. Unaona bwana? Nikamshauri kama vipi, rudi nyumbani. Unaweza ukafia huko. Rudi nyumbani. Kwani wanaume si wako wengi tu? Hanisikii, sister sikii, yani haelewi kabisa. Yani kama kaongezewa na yule jamaa, yani haelewi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama vipi nenda zako kwa shemeji yako usikate timue tu.
Ngoja kwanza. Yaani niende kwa shemeji kwanza.
Ndio.
Nikamwanzishie.
Ndio.
Nikamfanyie fujo kwa maana hiyo yani.
Ndio.
Ndio unanishauri hivyo yani.
Ndio nakushauri.
Na ushauri wako. Yaani kabisa unanishauri hivyo.
Sasa kwani tunaona anachokifanya unaona kizuri.
Kweli sisi anapata shida. Sasa unajua nini? Wakija kupatana inakuwaje? Wakija kupatana sasa.
Watajua wenyewe, lakini wewe tayari ushatimiza lako. Lengo lako ushatimia. Mimi ndio huo ushauri wangu, sina ushauri mwingine wote.
Anyway, mimi ngoja niendelee kutafakari. Ngoja niendelee kutafakari, nitaifanyia kazi.
Jitahidi ipo, jitahidi. Sio unakuja kama sana unalalamika lalamika kutoka nao na nguvu, unatakiwa upambane. Upigane kweli kweli.
Ah, sisi napata shida sana.
Umeelewa?
Ah, basi poa bwana mimi. Ngoja niingie kati, tutazidi kuwasiliana basi.
Basi poa.
Ah, poa.
Fanya hivyo.
Haina noma.
Ujitahidi.
Poa poa.
Ujitahidi kweli kweli. Na majibu nipe. Mtoto unakuja unaniambia vitu vingine vya ajabu ajabu na mtu mtoto una nguvu wewe. Naona sasa unanichenjia chenjia tu, unanichenjia chenjia.
Nakuchezea, niambie tatizo nini eh? Hebu toka nimekukumbuka kutoka nyumbani hata sielewi, yani sielewi kabisa. Ungejua nifanyie shemeji yako hata usingeniita.
Mimi kuangalia na kuonea hata huruma. Na kuangalia na kuonea hata huruma. Alafu naona kabisa ni kunanukia damu.
Mbona mimi sikuelewi damu hiyo vipi sasa?
Sawa. Maniodo anakutafuta kweli kweli.
Mimi na Maniodo wapi na wapi? Namjulia wapi kwanza? Hata ukaribu naye sina.
Maniodo anakutafuta kweli kweli manake nimepita pale kwake pale. Nimemsikia dirishani anaongea kabisa. Yaani uzuri mimi wa kunifanyia hivi. Kugombanisha ndoa ya mdogo wangu. Umeona? Mimi nikimpata huyu namkata kata mapanga, namkata kata mapanga, namtoa ubongo.
Ha? Yule kachanganyikiwa. Swala mdogo wake mimi nimeshalimaliza muda mrefu. Eh? Huyu atakuwa na mengine nyuma ya kapeti. Swala mdogo wake tu tena asinisumbue naye asikutie pressure, achana naye.
Mimi kusema kweli msikie tu. Sina kuonyesha huruma, yani hapo yenyewe mapigo ya moyo yote. Sawa? Yaani naona kama nataka kulia hivi, tena naona aibu tu kutoka na hapa mimi barabarani. Lakini hivyo vitu alivyokuwa anavisema. Tena nikamsikia kabisa tena nampiga mganga gani simu anakuambia kabisa, yani nikimkosa kumchepa chepa. Huyu bora ndiye kumloga atagonga hata na lori.
Sikia nikwambie mdogo wangu, yule asikuumize kichwa, yule ananitaka.
Ah!
Asikuumize hata kichwa, achana naye.
Hata mimi hilo swala kana naliona. Umeona bwana?
Kweli mdogo wangu.
Mimi nachokuomba kabisa kitu kimoja. Fanya tu mpango au sio bwana? Uende kwa mjumbe. Ulifikishe kwa mjumbe ili swala maana ameshakuwa mambo mazito. Na chingine da tu cha kukusaidia wakati ukishaenda kwa mjumbe, mimi nachokuomba tu wallahi tena nachokuomba kitu kimoja. Umesikia? Mwage tu mumeo. Au sio bwana? Bwana mume wangu, mimi nataka nikakae nyumbani hata siku mbili au siku tatu ili lizoali liepukane na wewe.
Yashakuwa makubwa namna hiyo.
Ndio.
Basi sawa mdogo wangu. Asante, nimekuelewa sawa. Kwa hivi ni wapi? Maki akirudi asipone nyumbani mtihani mwingine.
Mimi nakupenda dadu, ndio maana nakwambia nakupenda. Ndio maana nakuja kukwambia nakupenda.
Nimekuelewa.
Basi sawa, hamna neno.
Poa basi.
Fanya hivyo basi. Toto 360 umeyakuta kwa Maniodo, umeyakuta kweli kweli. Itakukuta mambo. Maana mimi huu sasa uda kwangu mtoto. Elekea huko. Mwanangu samahani. Naona ulikuwa unatoka unaelekea katika mambo yako ya boliboli, mambo ya mpira mpira.
Bana hapa ndio nilikuwa natoka toka hapa. Si unajua tena.
Ndio.
Karibu bana.
Sasa mimi hapa nimezunguka kule kote zaidi ya siku mbili siku tatu kule kwake wanapokaa. Simuoni. Umeelewa si vizuri? Sasa leo nimekaa halmashauri yangu ya kichwa ikanituma nije kwako. Najua wewe ndio mwanae sana, nikaja nije kumuulizia, je, Kada nimemkuta?
Kada bana, Kada yupo. Ila sasa kwa sasa umepishana naye muda sio mrefu. Yaani leo unatoka unaingia tu. Yeye anatoka.
Ah!
Muda sio mrefu.
Kweli sio zari mwanangu.
Mwana.
Bwana Kada anachokifanya au sio bwana? Sikufichi hadi sasa hivi hapa ninavyoongea hivi. Ana matatizo makubwa sana. Yeye na Kada, yeye na shemeji yake.
Kada huyo huyo.
Umeelewa sio vizuri? Shemeji yake anamtafuta wangu wangu.
Yule shemeji yake yule.
Ndio.
Huyu huyu naye mjua mimi.
Anamtafuta tena ni wangu wangu, anamtafuta kila kichochoro. Umeelewa sio vizuri? Sasa yule pale Kada kaingia cha kike.
Kwa yule shemeji yake.
Ndio. Nimemuona mimi kwa macho yangu Maniodo. Tunajua ule mimi naye damu yangu kama Kada alivyo.
Najua.
Nikamkuta analalamika kweli kweli. Anaambia anachonifanyia mimi shemeji yangu Kada. Mimi kusema kweli wallahi tu. Nilipanga nilolishika. Nikimuona sehemu yoyote mimi kusema kweli namtoa shingo yake. Kwamba da unachofanya sio kizuri. Ndio maana mimi haraka haraka nini nakuja mchongo huu hapa nitaka kukuambia kabisa. Ni Kada akija mpe taarifa. Ah, mwanangu Kada. Vipi mambo?
Poa kama kaa.
Kama kawaida.
Vipi, mbona cheka cheka?
Ah, Freshi. Hata sijakuona mwanangu. Siku tatu, siku mbili sijakuona.
Hujaniona kwa sababu mimi kule sikai mara kwa mara. Lakini pia na mpango kabisa wa kuhama.
Na ndio maana nimetoka kule siku mbili kila nikikuangalia sikuoni. Kaamua bora nije huku mwanangu.
Ehe, nimesikia kada sio nini, hebu niambie nini? Kwa hiyo niambie nini shida?
Ah, kutoka na mimi huo muda kukaa hapa mimi sina nini, au sio bwana? Yeye mwenyewe atakwambia.
Wewe si umemkuta amekuja huyu hapa mhusika mwenyewe, si umwambie hapa. Sasa unaogopa nimwambie?
Kwanza ataniambiaje huyu wakati wewe upo? Ni kitendo cha dakika 2 tunaelekeza mambo yanaenda sawa.
Hamna, manake hapo unapokuja tuna mimi mwenyewe kwa nishaanza kuaga kuondoka. Unaona muda mimi nimekwambia muda.
Afu ujue wewe Doto, ujue muda mwingine mzunguaji. Wewe una feli. Kwa sababu inawezekana uniambia unaaga wakati ni dakika 2 na wewe umenifuata mimi. Kada nani? Si umenifuata mimi unasema? Mpaka umetoka nyumbani kwangu sio unanitafuta mpaka umefika kwa huyu dogo. Maana yake wewe unanitafuta mimi kwa kitu nataka kuniambia. Niambie sasa.
Ah, sasa ndio maana kwa sababu nimekuja muda hapo mwanangu. Mimi nimekuja muda. Si nimekuja muda.
Sasa wewe Doto, hapo kitu gani ambacho tunashindwa kusummarize? Si ongea basi hata shortcut. Mimi nasikia kada. Alafu wewe si mimi si mwanao unasema?
Sikiliza. Sawa, huyu mimi si mwanangu, au sio bwana? Ili usipoteze muda sana, au sio bwana? Wewe masuala yote utamwambia, tutamfikishia, au sio?
Wewe kwa sababu amefika basi ingekuwa vyema ungemwambia yeye moja kwa moja. Yeye ndio mhusika bana.
Mimi sina muda wa kukaa.
Doto,